Ya, tupo Mafia mji wa Kulungeni mashine hapa kwenye shop ya Liu Kaduma. Tunasikia tu siku zote Liu Kaduma, Liu Kaduma Foundation. Leo tumefika moja kwa moja kuangalia bidhaa gani ametuletea Liu Kaduma ama bidhaa gani anasambaza Liu Kaduma. Tupo hapa na Liu Kaduma, natakuwa tuchukue maelezo kwa Liu Kaduma ni bidhaa gani anasambaza. Liu Kaduma, bidhaa gani unatutangazia katika shop yako?
Yes. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kutuamsha salama na Ijumaa ya leo. Kwanza labda nikuulize ndugu mtangazaji, Ijumaa umeipata leo bwana?
Ijumaa leo shekhe wangu haikwenda sawa juu yangu.
Kwa nini bwana?
Da, mipango ya Mungu tu mwenyewe, mimi mwenyewe binafsi yani.
Okay, turudi kwenye bidhaa. Hapa kunapatikana bidhaa nyingi tu ambazo zinazopatikana hapa Liu Kaduma Shop. Mfano mfupi tunaona kama mafeni ambayo yanapatikana kwa bei rahisi tu. Fika hapa kwamba utayapata kwa bei rahisi, na kuna vitu vingi, sabufa, tuna henga za simu, tuna radio za Bluetooth, kuna flash.
Yeah.
Ingia ndani kameramani, kwa sababu nipo na huyo bwana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana utaviona. Tuna flash za aina zote, tuna memory card, tuna memory card kuanzia GB 1 mpaka 64. Tuna flash ambazo kuanzia GB 16 mpaka GB 32. Hizi zote pia zinapatikana hapa. Tuna beti za simu ndogo, beti za simu ndogo kama hizi pia tunazipata hapa Liu Kaduma Shop. Tuna vitu vingi, screen protector za aina zote zinapatikana hapa. Tuna nyaya za pasi ambazo pia zinapatikana hapa kwa bei nafuu tu, na hususan kwa msimu huu wa sikukuu tumeweka hati punguzo kidogo kwa wateja wetu. Tuna ndugu mtangazaji, pia tuna nyaya ambazo za hizi pia zinapatikana kwa bei rahisi tu.
Yeah.
Ukifika utapata bei kwa kupitia huyo Liu Kaduma Shop. Tuna USB kama hizi zinapatikana pia hapa kwa bei nafuu tu, na pia kwamba zinapatikana. Hii ni iPhone, foni za masikioni pia zinapatikana ndugu mtangazaji. Sio hiyo tu, tuje hapa kameramani, ili ndugu mtangazaji ajue kwamba Liu Kaduma Shop inasambaza vipi bidhaa zake na zinapatikana vipi na zina ubora gani. Tuna taa kama hizi taa ni za kuchaji, ukitaka unaweka kwenye sola, ni unaweza ukafungua ukafanya kama kiua fulani decoration kama hivi ndugu mtangazaji, na ukaiweka juu kama hivi na
Hebu kwanza tuone bidhaa. Hii bidhaa kwa sasa hivi inapatikana mazingira gani yani, ama unaisambazaje hii bidhaa yako ili raia wakuone?
Hii ndo kama hivi kwamba tunapitia kwanza kwenye huduma zetu za mitandao, na mtu anapokuwa anahitaji hii bidhaa basi namba zetu ziko wazi, anaweza akapiga simu na ikapatikana kwa wakati wowote, muda wowote, sehemu yoyote inafika.
Unaweza ukatutajia namba zako za simu?
Yeah, namba zangu za simu ni rahisi tu, 0683 50 96 84, 0683 50 96 84. Hizo ni namba zangu, anytime unaweza ukanipata pia.
Ya raia, kama mnavyoona ama mnavyomsikia Liu Foundation hapa anatangaza bidhaa zake kupitia namba yake ya simu hiyo hapo hiyo, na bidhaa kama hizi hapa. Hii ni taa ambayo tunaiona, unaweza ukaikunja sawa, na unaweza ukaikunjua. Hii bidhaa inapatikana hapa Liu Kaduma Foundation, maeneo ya Kulungeni mashine.
Yeah.
Wewe ukifika hapa ukiulizia Liu Kaduma itakuwa umefika katika shop yake ya Liu Kaduma.
Yeah.
Raia wa Mafia, ikiwa upo Kulungeni, ikiwa upo Msufini, ukiwa uko Vunjanazi, ukiwa uko Bweni ama Juani, kokote ndani ya wilaya ya Mafia, Liu Kaduma Foundation anapatikana maeneo ya Kulungeni mashine. Ukifika ukiulizia Liu Kaduma Foundation itakuwa unapata bidhaa kama unavyoona Liu Kaduma Green hapa ya Samsung.
Yes. Yeah.
Unatuelezaje vipi bidhaa kama hii hapa upatikanaji wake?
Upatikanaji wake ndio kama nilivyosema ni urahisi na namba zangu za simu ambazo nimetoa. Kwa hiyo mtu mwenye oda, mwenye kuhitaji kitu basi atakuwa ananipigia kwa kupitia hiyo namba, basi na mimi nitamsambazia iko kitu. Na tukiachana na hiyo pia, ndugu mtangazaji, tuna feni za kisasa ambazo hizi feni pia zinapatikana kwa kusomea kwa wanafunzi, kwa swala la kusomea ni rahisi tu.
Yeah.
Unaona kama hivi hapa kuna taa hii, umeona bwana, ni feni ambayo mzuri na inapatikana kwa bei rahisi tu.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana ambao wadau wetu ambao wenye kuhitaji hivi vitu na kuvifahamu hivi vitu. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana ambavyo tunasambaza. Na hatusambazi yani kitotototo, tunasambaza kwa kupitia njia za mitandao, simu kama hivyo, mtu akipiga simu, na tuna foni za sikio moja kama hizi, tuna foni ya sikio moja kama hizi. Kwa wale ambao ni lika langu wale masharobaro, unaweza ukachukua hii ukaweka sikioni kama hivi hapa, kama hivi ukawa unaongea blaza fresh tu. Yaani ndugu mtangazaji, kwa kifupi nashukuru sana kwanza kwa kuja hapa ili kujua kwamba bidhaa gani zinapatikana kwa Liu Kaduma, lakini kwamba zinapatikana kama tunavyoona hapo juu.
Yep. Kama tunavyoona hivi, au sio? Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na oda yako pia tunaruhusu kwamba kutoa oda hiyo na tutaifanyia kazi kwa muda mchache tu na itafika hapa, kwa sababu tunachukua mbali, lakini pia tuna usafiri ambao tunaweza tukafanya kiurahisi na bidhaa zako zikafika. Na hata hivyo tuna kobe, tuna ndugu mtangazaji, hapa tuna hizi kebo ambazo za kisasa kabisa, unaweza ukawa unatumia kwa njia ambayo ya USB mfano. Unaweza ukachukua USB yako kama hivi, ndugu mtangazaji, ukachukua ukachomeka hapa, ukachomeka hapa kama hivi, ukachomeka kama hivi, ukachukua simu ukawa unachajisha pasipo labda kutafuta mchajio ambao wa nini, unatafuta tu USB unachomeka unachaji.
Kwa hiyo hapa ukiunganisha SB unachajia fresh tu.
Unachaji, yeah.
Sawa, ila raia wanalalamika kuhusu Liu Kaduma Foundation, inasemekana vitu vyako viko juu sana. Hili swala unajibu nini raia, ama ukweli au
Hapana mheshimiwa, hapana, hapana ndugu mtangazaji, kwa sababu tunaangalia, kwa sababu huwezi ukawa unakinunua kitu kwa shilingi 20,000 alafu unakuja kuuza kwa shilingi 10,000. Ni kweli hapo unafanyaje sasa? Kwamba na sisi pia kwamba tunalipa kodi, tunalipa masuala ya usafiri bandari, lakini na ndugu mtangazaji, nilikuwa ninaombi pia kutoka kwako kwamba kwa serikali yetu ya Mafia na pia ya Namisati kule iangalie kwamba sisi wafanya biashara wadogo wadogo tunavyolipia, maana unalipia bandari kule, unakuja pia unalipia bandari huku.
hapo inakuwa sio sahihi? Yep. Nakusikiliza. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kidogo inatukosti kama sisi wafanya biashara ambao wadogo wadogo ambao tumeanzisha biashara kama hivi. Kwa hiyo ningeomba serikali iangalie hii kitu, kwa sababu watu wengi wanalalamika kwa kutokana na huduma ambazo unazifanya. Kule unalipia, hapa unalipia, kwenye gari unalipia. Kwa hiyo mpaka ukija hapa bidhaa kidogo inakuwa lazima uiweke kwa bei ambayo kidogo inaweza ikafaa, kwamba ukasema kwamba mimi hii inanilipa. Umeelewa? Hii inanilipa, na ndio maana unakuta kwamba watu wanalalamika wengine, lakini kwa sasa kwamba huu msimu wa sikukuu basi tumejaribu kushusha bidhaa zetu.
Nimesikia.
Kwa hiyo tunawaomba sana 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 wale ambao wanapenda vitu vya umeme, wanapenda vitu mfano kama makava ya simu. Kwa hiyo tumejaribu kushusha, kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu mtangazaji.
Kaduma Foundation Liu. Hizi bidhaa sasa hivi unasema zimeshuka, au sio?
Ya, zimeshuka.
Wananchi wa Mafia, kama unavyomsikia Liu Kaduma hapa anatangaza bidhaa ama tunatangaza bidhaa, bidhaa zimeshuka kwa huu msimu wa sikukuu. Jiandae, jipange, fika kwa Liu Kaduma Foundation. Bidhaa kama unavyoona kuna feni pamoja na taa za kusomea kwa wanafunzi, kuna taa kama hizo hapo unazifanya kama urembo wa mtaani, ukiwa na nyumba, ukiwa msela, upo geto, hii ni kama taa fulani, na pia kama designer wewe mwenyewe unaona, unaelewa, kwa vijana kama sisi hapa. Ukiachana na hii, kuna anauza bidhaa simu, foni, chaja. Achana na hizo, kuna bidhaa kadhalika kama tunavyoona hapa nje huku kuna mafeni, ana redio. Fika kwa Liu Kaduma Foundation utakutana na bidhaa hizo, utakutana na Liu Kaduma. Raia wa Mafia, wananchi wa Mafia popote mulipo, karibuni sana kwa Liu Kaduma. Kama unaomsikia Liu Kaduma anatangaza biashara hapa, karibu tufike, kila mtu afike ajionee Liu Kaduma nini anafanya. Kwa hiyo Liu Kaduma, ushalitangaza hizi bidhaa zako, naona mazingira ya ndani kidogo sio mabaya, sio mazuri, unaelewa tatizo ni nini sana?
Yeah.
Naona kama mazingira mengine kama hapa bado hayajawa sawa.
Unajua ndugu mtangazaji, kila kitu kinahitaji hatua au mwendo, lakini sasa Inategemea sasa na huo wakati ambao unauanzisha huo mwendo, kwa kipindi gani ambao unaanzisha huo mwendo.
Yeah.
Mfano kama kipindi hichi ambacho ni mwendo wake utakuwa uko slow sana kwa kutokana na mazingira biashara yenyewe sasa hivi kwamba iko slow kipindi cha sikukuu hiki, na ndio maana tumeamua kufanya punguzo kidogo ili tuzidi kupata wateja kwa haraka haraka, ili tuzidi kurecover biashara yetu na iwe salama, iwe mzuri zaidi.
Yeah.
Yeah.
Ah. Sawa. Liu Kaduma, tunarudi tena kwako. Kuna vitu vingi ambavyo mimi sivijui na natamani nivifahamu.
Yeah. Yeah.
Kama hii hapa, hii hapa.
Yeah.
Naona nembo kama ya taa lakini bado sijaielewa.
Hii ndugu mtangazaji, hii ni taa ambayo inatumia sola, inatumia chaji pia, na unaweza ukachajia simu.
Yeah.
Mfano mfupi, hii ni balbu zake, hizi ni balbu zake ambazo zinapatikana zinakuwa mbili, lakini taa yenyewe ni hii hapa. Umeona hii pia wewe tu inakuwa na kama hivi, inakuwa kama hivi. Umeona, na ina mchajio wake pia, unaweza ukachajia simu kama huu. Na hizi taa nyingine hapa mheshimiwa, unaunganisha zako kama hapa.
Yeah.
Tena hiyo naiomba kidogo. Unaunganisha na hii hapa. Kwa hiyo inakuwa kama hivi, inakuwa kama hivi. Kwa hiyo tunawakaribisha. Kwa kifupi, tuna vitu vizuri sana, yani vingi vizuri tunavyo, vinapatikana hapa.
Kwa hiyo hapa ni taa, ni ya umeme.
Hiyo ni taa. Hiyo unatu.
Bila shaka unajua kuna mazingira mengine ambayo na hakika umeme haujafika. Ukipata kitu kama hiki hapa kwako inakuwa ni safi sana, kwa sababu itakuwa kuna mazingira yani kama uko vile mbele kama mbele, au sio?
Yes.
Nenda.
Okay. Kama hivi tuweke, turudishe.
Yeah. Rudisha kila kitu. Na hii hapa taa bado, au unataka uweke mtaani wajue, au uweke kama, au sio?
Hapana ndugu mtangazaji, hapana. Hapana, hapana.
Basi poa. Liu Kaduma Foundation anapatikana Kulungeni mashine na bidhaa zake bei rahisi, hasa huu msimu wa sikukuu kamua ashushe, yani atipunguze ile mpaka bei ya chini kabisa. Wewe njoo na bei yoyote utapata kitu kwa Liu Kaduma Foundation. Yupo kwenye kuanzilisha lengo afikie jamii kwa kila mmoja. Liu Kaduma kila mmoja aweze kupata bidhaa za ndani kama feni, radio, kama unavyoona kuna sola, sawa, kuna TV hapa, biche ya kuna unaona hapo enga za simu, enga za TV, unaelewa vitu yani bei rahisi sana.
Kuna jagi za umeme, simu, henga za TV. Yeah.
Kuna yani vichajio hapa, taa kabisa ya kuwa bila shaka kuwa umeme hauna, basi utatumia hizi hapa taa, mchawi jua. Ukiona jua lipo tu kwa uwezo wa Mungu, vitu unapata buruburu kabisa. Kwa hiyo Liu Kaduma, na imani kabisa raia wamekusikia kama ulivyotangaza.
Yeah.
Kama hii shilingi ngapi Liu Kaduma itapatikana?
Hiyo kwa sasa hivi kwa hati punguzo ambayo tumeifanya inapatikana kwa shilingi 15,000 tu.
Hii kama hii hapa 15,000.
Yeah, 15.
Ah, kumbe vitu bei che kabisa.
Yeah.
Unajua ukiwa na geto kama msela hii hapo, unajua sometime moja hivi inakuwa kama urembo fulani ndani, au unaichukuliaje wewe mwenyewe binafsi yani?
Iko kitu inaenda, hiyo inaenda.
Au sio?
Mtangazaji, hiyo inaenda.
Vipi kwako ipo ama vipi?
Ya, nitakosa vipi? Nayo.
Au sio? Maana hii kidogo kitu kiko vizuri kabisa, sometime yani inapendeza yani.
Kwa sababu
Yaani katika vitu vyote bidhaa ambazo zimenivutia pamoja na hii hapa tai. Taa imenivutia sana. Kwa hiyo tunawaambiaje raia ama wananchi? Au sio?
Tunawakaribisha sana. Na nashukuru sana bwana ndugu mtangazaji kwa kuja kunipromoti ya duka langu kama hili la Liu Kaduma, na kama ulivyowapa pale awali kwamba tunapatikana hapa Kulungeni mashine ya kusaga, karibu kabisa na kuna Shaksi, basi unanipata hapa Liu Kaduma.
Au sio? Au sio?
Na kwenye mitandao ya kijamii yote Facebook, Instagram, YouTube napatikana Liu Kaduma.
Foundation.
Yeah, ukiingia hapo unanikuta YouTube. Yeah.
Basi sawa. Leo unaonaje leo tukaishia hapa? Siku nyingine tukaja tukaangalia maendeleo ama wananchi vipi wamekuitikilia. Na hisi bila shaka huu ni msimu wa sikukuu, raia watasikia na wataipata ripoti zako na imani watakufika na kuangalia bidhaa zako unauzaje ama zinaendaje, na sie ikishapita sikukuu hii hapa tutakutembelea tuje kusikiliza nini ama vipi uliuza ama vipi maendeleo baada ya kuwa sisi tumefika na kukusikiliza na kusema vitu vyako vinapatikana bei chini kabisa kama tunavyoona.
Basi sawa.
Kwa hiyo Liu Kaduma, tunashukuru sana.
Nami nashukuru sana bro.